For his family, plans that I know because we shared a lot. He had big plans for the community, plans that I know because he shared with me. And he had big plans for this country. My people, we have lost. Hukoritse. We have lost. Tumepoteza. Mheshimiwa Jirongo, I think I must be one of the very last people to speak to him kwa simu. Nafikiria mimi ni mmoja wa wale watu wa mwisho kabisa. Hiyo simu yake tutakapowasha, najua tuko nayo, mtaona simu yangu ndio labda simu ya mwisho alipokea kwa maisha yake, sababu niliongea naye saa 5 za usiku. Sidhani kama kuna watu wengine walimpigia unless ni wale walikuwa na yeye alipopata mauti yake. Alipopata mauti yake. I spoke to my brother at 11 p.m., saa 5 za usiku, na tukaongea kwa madakika 3. Na akanieleza vizuri ndugu yangu, nikamueleza uko wapi? Akanieleza niko pale uliponiacha. Sasa sikiliza, nasema sasa. Mheshimiwa Jirongo alikuwa ameketi mahali kule Karen panaitwa Oasis. Mimi nikaja nikaona wameketi pale na ndugu yangu Spika Mheshimiwa Wetangula na wengine wawili. Sikuingia kwa sababu nilikuwa na shughuli zangu, nikaenda kwingine. Hiyo ilikuwa mwendo wa saa 3 za usiku, saa 2:30 kuelekea saa 3. Yeye aliniona nikiendesha gari langu nikapenduka. Kwa hivyo nilipomuuliza uko wapi, akanieleza mahali uliponiacha. Nikamuuliza, ndugu yangu, unajua tuko na mkutano kesho na wewe? Akaniambia ndio, hata ndio nataka kutoka niende nyumbani, nyumbani kwake Gigiri. Sasa vile tunaambiwa alipatikana Naivasha, na yeye hakuwa na mpango ya safari ya Naivasha. My brother had not planned to go to Naivasha. I can vouch on that one. And I want to tell you, my people, nataka munisikize. Namjua huyu ndugu yangu sana. Hali alivyoongea na mimi, you are lying to me if you tell me Jirongo drove himself to Naivasha. It is a lie. He never drove himself to Naivasha. Namjua sana. Kwa hivyo